Bana, kwa uhondo na burudani na tunazunguka kuzidadavua michezo, na mbele yako ni mzee Malinyi. Leo hii anaonekana ni mwenye ghadhabu. Pengine ni nini ambacho kimemfanya hana furaha mzee wangu? Ni kama anataka kupasuka hivi. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Langu jina ni Njiva Othman. Nisichukue wasaa mrefu zaidi kuweza kujieleza. Naungana na Malinyi. Mzee Malinyi, kuna nini leo? Mbona kuna utofauti?
Simu yako ya jana, maelekezo yako ya jana, nimejiandaa.
Umejiandaa na nini?
Maelekezo ya jana nimejiandaa. Hasa uliponipa taarifa za uongo za mkutano wa jamaa kule walivyodanganywa, walivyodanganywa kwamba huku sisi hatuna. Nimekuja na ushahidi huu hapa. Na nilikwambia nitakuja na ushahidi wa makablasha.
Ushahidi umekuja nao?
Sawa? Unakuja na ushahidi wa makablasha huu hapa. Sawa sawa. Wao wanasema viongozi wao wanawadanganya watu wao kwamba kwanza kwa mtu yote mwenye akili ilikuwa pale pale wampinge injinia. Wampinge injinia au muhasibu wao ile bajeti aliyosoma pale. Yanga inafikia bajeti, inatenga bajeti ya bilioni 100. Kaizidi hata Al Ahly.
Thamani, sio bajeti.
Kaizidi hata Al Ahly.
Sio bajeti, ni thamani ya klabu.
Hata thamani haijafikia. Ana vitu gani vya kufikia bilioni 100? Vitu gani vya kufikia bilioni 100? Ana vitu gani vya kufikia bilioni 100?
Unapinga ulikuwepo?
Tusidanganyane. Kuna vitu tusidanganyane, ni uongo. Ni uongo. Unasikia?
Haya makablasha, hebu jaribu kutufafanulia kidogo kuhusu makablasha ambayo umekuja nayo.
Ni uongo. Walipewa kama haya jana wao. Kila mtu amepewa.
Hii ni nini?
Haya wamepewa. Makai humu kila kitu klabu inaeleza humu. Wamepewa hapa vitu. Sisi nakupa hii hapa 2017. Umeiona hii? Hii 24. Tunakwenda 20, tutakwenda 25, tutapewa tena. Sawa? Tutapewa tena. Ushasikia? Wakisema tuseme thamani, sisi tutakuwa zaidi. Sisi tutakuwa zaidi. Sisi tutakuwa zaidi kushinda wao.
Lakini pia ongezeko la bajeti limeongezeka kutoka bilioni 25 hivi sasa ni bilioni 33 kuelekea msimu wa 25 26. Hii kutokana na thamani ya klabu kupanda na wadhamini kujitokeza.
Mimi nafikiri vitu vyote ni danganya danganya toto kwenye makaratasi tu hayo.
Unataka kuniambia wanachama wote wale wameongopewa?
Hayo yote ni wanachama alikwenda nani kama sio wenye viti tu pale wamekwenda? Wanachama gani walikwenda wa Yanga kama sio wenye viti wa mikoa na makatibu?
Umeambiwa watano watano.
Kwenye mkutano mkuu wa Yanga anakwenda nani mwanachama? Kama sio anakwenda pale, anakwenda katibu na mwenyekiti wa nchi nzima, sio wanachama.
Kila tawi.
Kwanza hawana haki hiyo ya mwanachama wa Young Africans kwenda kwenye mkutano mkuu.
Tumeona wamejaa jana pale.
Nasema sawa, ukichukua wenye viti wote kwa ukumbi wa Mwalimu Nyerere, kwa ukumbi wa Mwalimu Nyerere sawa, uchukue wenye viti na makatibu nchi nzima, wanatosha, wanatosha. Sawa, wanatosha.
Jana wamenguruma Superdome Masaki pale.
Nasema hivi, wao walivyo ni uongo, wamedanganywa.
Wamedanganywa.
Wamedanganywa. Hawa nilikwambia ukipenda Yanga, ukipenda Yanga unakuwa kiza. Yaani unakuwa kiza. Fikiria jana wanashangilia, wanapiga saluti, wanafanyaje, oh, wale wenzetu kule, vitu kama hivyo hawaambiwi. Sisi angalia hii tangu chini huko, mengine imeacha chini. Nimekuletea karibu. Hii ngapi?
17 Aprili.
Hii walipewa wao.
Hiyo 24.
Au basi wamedanganya, wamesoma pale mbele, wamedanganya, anatoka yanachekelea chekelea tu. Yanatoka majitu yanachekelea chekelea, yanakuja kama mazuzu hivi. Mara ametengenezwa jizi mbovu kama mazuzu, yanakwenda kwenda kama masinagogi. Simba waiwezi, Simba iko mbali sana. Unapewa bajeti zaidi ya Al Ahly. Wewe una akili kweli rafiki yangu? Alafu unashangilia. Huyo Al Ahly mwenyewe, bingwa mara nyingi, bingwa mara nyingi hii hapa hii. Hajafikia thamani hiyo. Yeye anakwenda kujipa yeye mtu hata kwenye kumi bora hayupo.
Thamani ya klabu ni bilioni 100 mzee Malinyi.
Hawajafika huko, waongo.
Unakataa ulikuwepo?
Wanadanganyana. Sisi tumeona kwenye TV kwa leo kuonyeshwa mkutano kuonyeshwa live. Ule mkutano kuonyeshwa live.
Umeoneshwa.
Sasa unajua siasa zimekuwa nyingi. Kama wanataka kwenda kwa siasa kama vile, kwenda kwa siasa kama vile viongozi wao wakitaka kuwa kama hivyo wanavyowaaminisha ili wafanane na Simba, watakuwa wanajidanganya, wamechelewa. Simba wako mbali sana. Tuko mbali sana. Simba tuko mbali sana. Wamefikia mpaka sehemu nakwambia, oh, sijui wale kule mkutano wanaomba mkutano. Mkutano ulikuwa unaombwa na wanachama, ule ni wa dharura. Mkutano wa dharura, sawa sawa. Mkutano wa dharura unaweza uitishwe au isiitishwe au ikasemekana subiri mkutano mkuu.
Shikilia hapo hapo. Kubwa zaidi mzee Malinyi, Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, amesimama na kusema na kuthibitisha mbele ya wanachama na umma kwa ujumla ya kwamba anakwenda kusimamisha dimba Karai pale Stadium la Jangwani, pale maeneo ya Jangwani, makao makuu ya klabu ya Young Africans. Young Africans wanakwenda kumiliki uwanja wao wenyewe.
Ule uwanja mdogo wa mazoezi wanaweza. Sasa unatuambia sisi kitu hicho. Kitu hicho. Pengine wamtishe pengine Mtibwa na uwanja wake. Pengine waitishe Tabora.
Kwenda kusimamisha pale pale mlikuwa mnasema uwanja ujengwe.
Sio Simba. Nasema hivi, wao wasimamishe hiyo kwa faida yao na sisi kwa faida yetu. Sisi tayari tuna viwanja vitatu pale Bunju, si unaviona vile viwanja vitatu? Au hujafika Bunju?
Tunaviona vile.
Umeona? Sasa unampigia kelele nani?
Sasa ninyi mlikuwa mnasema hawawezi kujenga.
Hakuna mtu aliyewaambia hawawezi kujenga. Wasitafute maneno maneno. Sisi tayari tuna miaka karibu 10 tuna viwanja viko pale. Sawa sawa. Na wakati wote tunataka tupeleke chini ya watu 60. Tunajenga uwanja pale wa watu 60 pale. Eneo tunalo kubwa. Sawa. Kwa sababu unachosema wewe usimamishe dimba pale Jangwani, mazingira ya pale chini pana bahari. Akiruhusiwi kujenga kitu chochote kizito pale. Mbona wanadanganya watu?
Pesa imevunja mlima mzee Malinyi.
Mbona hakuna, mbona wanadanganya watu? Eneo lile pale hairuhusiwi kujenga kitu chochote kizito.
Walishapima.
Hakuna, chini imepita bahari. Waache uongo. Waache uongo.
Waache uongo.
Waache uongo, watadanganya watu.
Wameshapima pale Malinyi.
Wamedanganywa hapo. Walipewa kiwanja huko wapi Kigamboni. Kumbe kiwanja kile cha Wizara ya Maji. Wakadanganyana hapa, tumepewa uwanja na Makonda, lele lele lele, maneno hivi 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 na nini. Kwenda kule Wizara ya Maji akamwambia angalieni beacon hizi hapa, ili ni eneo la serikali limetengwa kwa miaka mingine ijayo.
Rudini huko huko.
Wametulia. Sasa wamerudi hapo Jangwani. Jangwani waendelea kudanganyana tu. Wao wataendelea kuakiza mpaka wanaingia kaburini yao.
Lakini pengine Young Africans imepanda thamani bilioni 100 sio mchezo.
Bilioni 100 si ya kuzungumza. Tutathminiwe.
Wamesomewa kabisa pale.
Nini bilioni 100? Watu waambie wana kitu gani cha kufika bilioni 100? Samana ya Yanga biko bilioni 100 nini? Wana vitu gani vya kufikia bilioni 100? Wana vitu gani da Young Africans vya kufikia bilioni 100? Maka unajua unaposema bilioni 100 unaonyesha nina flat hizi hapa, kitu gani cha Yanga kinachoonyesha mpaka kifikie bilioni 100?
Wawekezaji.
Kitu gani kifikie cha kifikie bilioni 100?
Klabu inaingiza pesa kwenye vyanzo vingi.
Uongo tu, hakuna, ni uongo. Huo kiongozi wao ni uongo, anawatamanisha mauongo. Sawa sawa, mauongo. Na wenyewe wanakubali mauongo, na kwa sababu kama wangelikuwa wanakwenda wanachama kama mkutano wetu sisi wa kikatiba, haki zinafuatwa, wasingekubali. Lakini wale tayari washatengenezwa, wale makatibu na wenye vitu washatengenezwa wale. Ni kwenda kupitisha tu. Mtu akitoka huko na kitoga chake anaendelea.
Yanga ni taasisi kubwa.
Huyu mwingine mwenzangu na mimi atapiga kelele tu.
Yanga ni taasisi kubwa hiyo.
Sijakataa.
Inaendeshwa kisasa.
Sijakukatalia. Sijakukatalia kama Yanga sio taasisi kubwa, lakini sio uongo huo. Na ikiwa kama taasisi kubwa huwezi kuleta uongo huo.
Kwa mzee Malinyi, unataka kuniambia kauongopea umma kwa ujumla kwa sababu tukio lilikuwa live ujue lile.
Ya. Kabisa, na umekubalika. Uongo na umekubalika. Sio unaona anashangilia huyo? Sio unaona Mandevu anashangilia hapa?
Unawaita mazuzu.
Yamemka Mazuzu kabisa kama masinagogi hivi.
Unawaita mazuzu mashabiki wa Yanga. Kama masinagogi.
Kama masinagogi. Kama masinagogi hivi. Unajua masinagogi hata mchana anatembea haoni, gari ile pale inakwenda tu, haoni. Yaani ukipenda timu hii wewe usiku tu. Akili yako inakuwa kama kiza tu. Kama kiza tu. Hata uongo hadharani ule pale hapo mtu anakaa kabisa na kujaba, anapiga kelele anashabikia uongo.
Sasa kama mnakataa thamani ya Young Africans sio bilioni 100, wanawauliza ninyi sasa thamani ya Young Africans ni bilioni ngapi? Ndio muwajibu sasa. Kama kilichosomwa na uongozi wao mmekataa, sasa wanarudi na kuwauliza ninyi sasa, kama mmekataa tuelezeni thamani ya klabu yetu ni bilioni ngapi?
Sasa kama wakitaka watuambie, tuwachukue watu wa valuation, tukafanye valuation ya vitu vyao kama vinafika bilioni 100. Kama wanataka hilo, waje mezani, twende tukafanye valuation, tuwatafute watu wa valuation, kwa sababu wenye kuleta thamani watu wa valuation. Wakafanya valuation kama Yanga inafika kule bilioni 100.
Kumbe ninyi na nyinyi hamjui na mnakataa.
Nasema hivi kama nasema hivi, si muonekano unaonekana, sisi tunakataa kwa muonekano. Muonekano ule na muonekano na kile walichokizungumza uongo, sio uhalisia.
Nini kinafanya muonekano upi unafanya mnakataa?
Maana ni uongo unaofanana na ukweli. Na ukichukua kwenye mkutano mkuu wanaokwenda wao si wa haki, umewanyima haki. Wale wasemaji wote wanashindwa, kama kina mzee Magoma angekataa, Magoma asingekubali pale jana.
Magoma chawa tu.
Magoma jana asingekubali pale. Magoma asingekubali. Lakini kwa sababu ni wenye viti na sikiliza, kwa sababu ni maneno ya uongo.
Magoma sio mwanachama hai, wanasema. Sio mwanachama.
Sio mwanachama vipi? Sio mwanachama vipi? Anaongea vile. Huo ni uongo tu, ni maneno ya uongo. Kwa hiyo wanawachukua makatibu wakuu na wenye viti, sawa sawa. Sijui na mweka hazina, watu watano wale wanakwenda kule. Wakienda pale, mtu ametoka Songea huko, kawekwa Dar es Salaam hapo wiki nzima hoteli. Unasikia? Kawekwa hoteli hapo wiki nzima hapo. Unasikia? Kawekwa hoteli hapo wiki nzima. Unategemea atakwenda baada atakataa ile anazungumza Engineer Hersi? Atalikataa lile? Lazima alikubali tu. Ili na wengine huku kuwaaminisha ule uongo ufanane.
Kwa mashabiki wa Yanga, unataka kuniambia mashabiki wa Yanga walikuwa jana ni ndio.
Unasema?
Kila ninalosema walikuwa ni ndio.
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 Yaani ile ni sawa sawa, mgombea kagombea peke yake. Ukiweka X kapita, ukitia tiki kapita. Ile jana.
Maliza na mashabiki wa Yanga wape ushauri juu ya hili kwa sababu Na wao wamekuja juu wakiwafokea na kama si kuwakalikia mashabiki wa Simba, muwaache na timu yao, msiwafuatefate. Bajeti wamesomewa wao, ninyi haiwahusu. Hebu wape ushauri.
Wao mbona wanafuatilia vya kwetu? Umemsikia hapa kazungumza hapa. Umemsikia alichozungumza hapa kwamba wao mashabiki wa Simba wanashangilia, wameteuliwa viongozi walishawahi kufanya vibaya. Nani katika viongozi wao walioteuliwa pale, nani aliyofanya vibaya? Kuna Magoli, Christus Magoli kwenye uongozi tangu lini kafanya baya? Kuna Swedi Nkwabi mpaka anajiuzulu anawapiga Yanga, nini kafanya baya? Barbara Gonzalez kiboko ya Yanga, kiboko amerudi.
Wanasema amewakimbia yule.
Kiboko, nasema kiboko ya Yanga.
Aliwakimbia.
Barbara Gonzalez majukumu. Unajua yule international usimfuate na mtu hajakwenda shule bwana. Babla kaenda shule. Sawa, Babla kaenda shule. Kafanya kazi FIFA. Mtu alipata kazi FIFA. Asiende kufanya. Asiende kufanya kama FIFA imemhitaji. FIFA kama imemhitaji kwenda kufanya kazi, asiende kufanya. Mkataba wake umemalizika, amerudi. Amerudi kundini kuja kufanya kazi.
Kwa hiyo sasa tathmini yako kuelekea tarehe 16, na wao ukijaribu kuwatafuta kuanzia msemaji mpaka wanachama ama influencers wote wanakwambia wanapiga kichwani tu. Pengine Mzee Malinyi, juu ya hili unazungumza nini?
Kuishi kimazoea. Huko ni kuishi kimazoea.
Wanapiga kichwani.
Nasema hivi, kuishi kimazoea, waendelee kuishi kimazoea.
Wanataka kichwa tu.
Sawa, kama wao wanataka kichwa, mimi nitakwenda kumaliza mambo yote.
Unasemaje?
Nasema hivi, yes, wao sasa wanakuja kichwa, sio wamefunga suruali, mimi nakwenda kukata kabisa. Sawa, mimi nakwenda kukata kabisa kichwa chenyewe. Asiwe na furaha, mimi nasema hivi, wao sasa wanapiga kichwani, sisi tunakwenda kukata kichwa chenyewe, asiwe na furaha duniani hapa.
Wanataka kichwa tu.
Hawa wanasikitika tu. Hawa wanasikitika tu.
Kwenda kwanza walikoishia.
Nasema hivi, wao sio wamesema wanakuja kupiga kichwani, sisi tunakata kichwa chenyewe.
Mzee Malinyi, wewe ni kabila gani?
Nasema hivi, eh?
Wewe ni kabila gani?
Kwa nini mbona unauliza kabila? Nyerere alituambiaje? Tusiulizane makabila. Mimi ni Mtanzania.
Wewe ni Tanzania.
Mimi ni Mtanzania. Pengine nikwambie tu. Pengine nikwambie tu. Mimi ni Mbena.
Hemu waambie kikabila Young Africa.
Nisikilize, mimi ni Mbena. Sawa, lakini ni Wabena wenye asili ya Malinyi, Morogoro. Babu zetu walihamia huko miaka mingi huko Malinyi, Morogoro, wakawa mpaka machifu. Unajua unapotaja ukoo huu ni chifu.
Nia na dhumuni ya kuuliza hivyo, ningependa uambie Young Africans kikabila.
Hii yote.
Hemu waambie kikabila walau neno moja hapo.
Sasa huko tutakuwa tunakosea, hairuhusu. Kwa sababu tumeambiwa tusiongee vikabila. Nikiongea hapa kabila nitakuwa siwatendei haki wana Yanga Africa, wengine watakuwa hawajui. Wale Wabena watajua. Na wale Wabena watajua, lakini kuna wengine Wachaga nani? Ni hicho tulishakatazwa. Tuongee lugha moja ya Kiswahili ili kila mtu aelewe limeongelewa nini.
Una lipi la kumalizia sasa Malinyi?
Mimi nakumalizia tu kwamba tunakwenda kwenye Simba Day, tunakwenda kwenye sherehe yetu, tunatoka hapo tunakwenda kumpiga Yanga Afrika, haina shida. Tunatoka hapo tunakwenda safari hii yani tunatoka kwenye Simba Day. Baada ya siku 4 tunakwenda kuanza mwanzo mpya 25 26. Tunakwenda kumsulubu mtu. Aache ili aache kuishi kimazoea. Na kama unavyosikia jana wanakwambia tutapiga kichwani, wao waende kuishi kimazoea na waje kimazoea. Lakini kitakachowakuta hawatasahau. Kitakachowakuta hawatasahau. Ila nawaomba tu viongozi wao, Engineer Hersi, Arafat, akina Ali Kamwe na watu wao hawa masinagogi haya. Haya masinagogi yanayofuata nyuma. Haya masinagogi yao yanayofuata nyuma kama akina Madevu. Waache kumtukana Wallace Karia. Masuala kwa watu. Maka wakishapigwa hukimbilia kwa lawama kwa TFF na bodi ya ligi. Hatutaki kitu hicho. Wakipigwa wanyamaza wakajipange. Wakipigwa wanyamaza wakajipange. Wasipochukua ubingwa wanyamaza wakajipange kama tulivyonyamaza sisi. Maka wao wakifanya vibaya hukimbilia kuilaumu TFF, kuilaumu bodi ya ligi na viongozi wao wote hawafai na matusi chungu nzima kuwatukana. Tunawaomba kama wanataka ukubwa wao watulivu, wakipigwa watulie. Sisi wanatuona wakubwa, miaka minne hatujachukua ubingwa. Hatujamtukana kiongozi wa TFF. Hatujatukana kiongozi wa TFF, hatujadharau TFF. Sawa? Tumetulia, tunaandaa timu, tunakwenda kuanza mwanzo mpya. Sasa wasitake wao bado ni wadogo Afrika. Unajilinganisha bilioni 100 jamani. Hata ukifufua maiti hapa itakukatalia tu. Hata ukifufua maiti kwa ile pale itakukatalia. Nimeshangaa watu wako hai. Watu wako hai lakini yamekubali bajeti, yamekubali thamani hivi hivi tu yani. Imekuwa tabu kwenye chip hapo. Hey, ukifufua maiti hapa kila alichosema jana yenyewe Yesu pale atamkatalia. Atamkatalia mbaya huo uongo. Atamwambia huo uongo. Huo uongo. Au uongo unataka tu kukaa kwenye kiti ukae muda mrefu kutuaminisha kama wewe unapandisha thamani ya klabu.
Inatosha Malinyi, shukrani sana mpaka wasaa mwingine.
Karibu sana.